Nikiwemo mie mwenyewe, hatuko salama na Tigo. Hatuko salama na Tigo. Mimi sikuwa salama na Tigo, wewe hauko salama na Tigo. Sasa msije mkasema sikuwaambieni. Jiongezeni. Sawa sawa. Fanyeni nini? Jiongezeni. Mnawapa biashara, mnawatajirisha, mnawapa hela, halafu wanaenda wanawauza kwa watu wasiojulikana. Ni wakati wa kuwafanyia malipizi. Malipizi ni humu humu. Malipizi ni hapa hapa. Mimi naenda namalizana nao wiki hii hii. Hii hii. Ya Precision Air kutoka Arusha kuja Dar es Salaam. Mara akaingia Bwana Makonda. Akakaa pale. Nikaangalia dirishani hivi nikitamani asinitambue. Kuwezekana. Haikuwezekana. Akaja akanisalimia. Sasa mimi ukisalimia unafanyaje? Kwenye ndege. Unamwambiaje? Unaambia toka hapa muuaji we. Nilikuwa mpole tu. Akaniomba na mawasiliano. Sio nilimpa. Sijui nilikuwa na nini siku hiyo. Nilimpa. Akanirushia rushia message mara mbili, sikujibu hata moja. Hii jamaa mshenzi, achana naye. Kwa hiyo nimekutana naye katika mazingira hayo bwana. Ni haya mambo nayoyasema juu yake ni mambo makubwa sana. Yanahitaji kuchunguzwa sawa sawa. Tuhuma za mauaji, za kupanga mauaji au kusimamia wauaji, sio tuhuma ndogo. Na yeye mnajua ana mambo mengi mengi mengi. Unashangaa huyu mama amempaje cheo cha ukuu wa mkoa tena? Huyu aliyevuruga watu hapa Dar es Salaam, anyang'anya watu nyumba, anyang'anya watu magari, anyang'anya watu viwanja. Anapewaje ukuu wa mkoa? Anapewaje ukuu wa mkoa? Unaona ni serikali ya aina gani hii inayozawadia watu wa aina ya Paul Makonda? Na ndio maana tunasema katiba mpya, ili haya mauchafu yanayofanyika kwa sababu ya mfumo wetu wa kikatiba tuyaondoe kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, maswali yenu nimeajibu yote kama sikosei, na washukuruni kwa kuja. Niwaombeni kwa mara nyingine tena, enyi mlio Tigo kama mie, hebu jitafakarini na Tigo. Sawa sawa. Basi nawashukuruni sana, tutaonana siku nyingine.